Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanasemaka penda usipopenda, Yesu ni Bwana. Penda usipopenda, Yesu anatawala. Ndio maana tunasimama hapa tena leo. Wengine walituambia kwamba hawa wanahubiriaka tu wakati kuko heshima, lakini sie tuko watumishi wa Yesu. Paske Yesu hakuuzaka itakase kwa siku moja. Hakuna siku Yesu aliuzaka bafle. Ndio maana tumekuja simama hapa leo. Tunashangala wengine wanasema tunaleta fuyo, magari ziko napita zinasumbua, mamoto zinapita zinasumbua, lakini wakuleta neno la Mungu ndio anasumbua. Wanasema wakuhubiri ndio anafanya nini? Anasumbua. Eske ile inawezekana kweli kweli? Ndio maana sie tuko hapa pamoja na Yesu. Tunakia tangaza kweli ya Yesu. Hatukie gombana na mtu. Hatukuye gombana na mtu. Lakini tunakia tangaza kweli ya Yesu. Wenye ni wa Mungu watatusikia. Wenye ni wa Mungu watafanya nini? Watatusikia. Lakini kama wenyewe ni wa shetani, inaisha tu vile.
Kasema tunawasumbua.
Watasema tunawasumbua.
Ndio.
Ndio maana tumesimama hapa leo. Mwenyewe nakuta sie mahubiri yetu yote. Kama tuko na kudanganya wakati hii ya kukia uliza. Tumekuja na vitabu vyote. Paske sie tunajua Yesu hakuachaka kisomo hata kimoya. Hakuna kisomo kenye Yesu aliachaka. Wamebadanganya seme, oh, kanisa fulani ndio Yesu aliachaka. Ile ni uongo mtupu. Na ndio maana saa hii tunakia kanyaka kanyaka muvyao yote kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, amina, amina.
Na mbele ya kuanza tunaanza na maombi. Baba yetu naye kuwa juu ya yote, Yesu Kristo Baba yetu, tunaanza programu hii, uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza, ni katika jina lako Yesu Kristo Mungu wetu. Amina. Hata unakatala, hata unaitika, Yesu atabakia Mungu. Na hata unakasirika, hata unasema nini, tena leo tunasema kweli. Kila mtu yote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatiza ni mlozi, hakutumiwa na Yesu. Paske wote wenye Yesu alituma, hakuna mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Wewe na kanisa yako na mwenye alikubatiza tunasema huko wa shetani. Mwenye anakuta ninadanganya Biblia njoo hii. Maraba leo hakuna tunaita kila mtu yoyote ukuwe mizilima bienvenue. Wengine banakuwaka huko wasema njoo vaperwele. Tulifanya nabo deba kule, tukaenda waonesha kwamba ubatizo ni kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwambia kweli bila kukuogopa, mwenyewe alikubatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nakwambia kweli ni wa shetani.
Amina.
Nikamatia verse ya kwanza musikie. Colossiens chapitre 3 verset 17, musikie ubatizo ya kweli, musikuwe nadanganyiwa. Hata ukatale uitike, ubatizo wa kweli unafanyika katika jina la Yesu Kristo. Colossiens chapitre 3 verset 17, parce que vyetu vyote yenye tunasemaka, vyote vyenye tunasemaka viko mu Bible, njoo ile verite. Mwingine alikuwa hapa vendredi anakia sema oh, uko nadanganya. Tutamuuliza atupatie verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: na kila tendo mnachofanya
Oui. Na kila tendo munayoifanya
katika neno
katika neno,
au katika tendo,
katika tendo,
Fanyeni yote
Fanyeni yote.
kwa jina la Bwana Yesu,
Aseme kama kanisa yako ni ya Yesu. Biblia inasema kila tendo, kila kitu kenye utafanya ni sharti kitendeke katika jina la nani?
La Yesu Kristo,
Hapa hawaseme kila tendo ifanyike kwa jina la Baba na la Mwana. Hapana, wanasema ifanyike kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Ifanyike kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, ndiyo,
Zile ndio kweli. Ndio maana tunarudilia kila mtu mwenye alibatiziwa angali mtoto mdogo, mwenye alikubatiza c'est sorcier.
ndiyo.
Kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo ni ya shetani.
Amina, amina, amina,
Kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani, haiko kanisa ya Yesu.
amina.
Kila mtu yoyote mwenye alibatiziwa angali mtoto mdogo, tunakwambia kweli, mwenye alikubatiza na hakutumiwa na Yesu, alitumiwa na shetani, wamekutia katika ulozi.
Ndiyo, ile ni kweli kabisa.
Kila kanisa yoyote inayokuwa na mapape na makardinali na mamonsenyeri ni ya shetani.
Ndiyo,
Tunaikanyagia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Hakuna kwenye Yesu aliyechaka pape, hakuna kwenye Yesu aliyechaka monsenyeri, hakuna kwenye Yesu aliyechaka archevêque, hakuna kwenye Yesu aliyechaka archbishop.
Hakuna. Ndiyo,
Wale waeveke, wale wa archbishop, wale wapape, wote ni vikororo. Haiko vitu watumishi wa Yesu, ni watumishi wa nani?
ndiyo, la shetani, la Yesu Kristo.
Wa shetani. Tunawakanyagia kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Mwenye anakuta ninadanganya ni nani? Ni nani? Okay. Katikati yenu yote mwenye anakuta tunadanganya kuya onesha mabongo yetu, na kama haukuye onesha mabongo, wewe ndio wa nani?
Yesu, ndiyo, wa shetani, ndiyo,
Wa shetani. Kama haukuye onesha mabongo yetu, tunakwambia wewe ndio wa shetani. Mesia tuko nasema kweli, kanisa yote niko mopape ni ya shetani.
ndiyo.
Kanisa yote niko mo archevêque ni ya shetani. Kanisa yote niko mo reverend ni ya shetani. Hakuna kwenye Yesu aliachaka pape, hakuna kwenye Yesu aliachaka monsenyeri. Ile makanisa yote ni ya shetani.
Amina, amen, amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko na bamaser ni ya shetani. Angalia maser anaenda bukuva na imaziba idogo idogo, lakini mu miaka 3 maziba yake inazelelema za shoshete. Juu ya nini? Kwa sababu mkuva jo munapitika mumarara wa kushinda na wa mubaya. Kanje kuna neno mwenye iko na kesio pia uliza. Sie tunaulizaka Biblia. Kanisa yoyote yenye iko na watumishi wenye walungake ni ya shetani.
Ndiyo, amen, amina.
Maana Biblia inasema sharti mtumishi awe na mke mmoja.
Ndiyo,
Mwenye anakuta tumedanganya, bienvenue.
ndiyo,
Kanisa iko mo masere ni ya shetani. Kanisa iko mo bakadete ni ya shetani. Kanisa iko mo bajia ni ya shetani. Kanisa iko mo baskuti ni ya shetani.
ndiyo,
Kanisa iko mo ba afa de mari ni ya shetani. Haleluya, haleluya. Ile ndio kweli.
amina. Ndiyo,
Ukatale uitike, c'est ça la vérité.
ndiyo, amina.
Kama tusikie. Mwingine anasema useme kudini yako, usiseme kubya watu. Sie tunajua Yesu hakuachaka dini, Yesu hakuachaka kanisa.
Ndiyo, amina.
Hakuna. Aliacha neno yake, na ile neno yenye tunafuataka hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Na kama usikia nikwambie, ukikatala yenye tunakwambia, ngojea hukumu. Jean chapitre 12 verset 47. Sikia kweli. Jean chapitre 12 verset 47. Tunakwambia kweli. Kama uko mwa ile dini unakufa unaenda katika moto. Shetani ndio atakukaribisha wa kwanza. Wewe mwenye ulibatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, atakukaribisha wa kwanza ni shetani. Wewe mwenye uko mkanisa ya Papa, wenye uko mkanisa ya Archevêque, ninakwambia kweli, uko mkanisa ya shetani. Ndio Biblia inasema nini? Msikie kweli.
Inasomeka hivi: Na kama mtu akisikia maneno yangu
Oui frère. Na kama mtu akisikia maneno ya Yesu, ndiyo, naye kama hayashike,
naye hayashiki, simuhukumu,
Yesu anasema hata kuhukumu. Ndiyo,
kwa maana sikuja kuhukumu
kwa maana Yesu hakukuja kuhukumu.
dunia, lakini kuokoa dunia.
Ndiyo. Endelea usomi, nasomeka nini?
Yeye ambaye ananikataa
Yule ambaye anakataa Yesu,
na asiyepokea maneno yangu,
wewe wakukatala wakusema sie tunadanganya. Sikia kweli, sikia kweli, njoo hii. Ndiyo.
ana mmoja ambaye anamhukumu.
Kuna mtu mmoja mwenye atakuhukumu. Nini ndio itamhukumu frère? Vazi.
Neno nililosema
Ile neno nyeupe nasikia nakwambia kweli. Aseme
lile litamhukumu
ile yenye tuko nakwambia sai, njoo hukumu yako. Njoo ile.
siku ya mwisho.
Ile yenye tuko nakwambia sai, c'est ça votre jugement.
Ndiyo,
Ukatale, uitike, sie tunafurahi ushasikia. Na Mungu anasema neno yenye umesikia ile ndio itaacha unahukumiwa.
ndiyo, amina,
Ila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakwambia kanisa yako ni mausolée, ni kaburi.
amina, ndiyo,
Ndiyo, wakati tulikuwa hapa tulikuwa naita kila mtu mwenye iko na question. Tunaita kila mtu mwenye iko na question. Juu tuliwaambia Mwalimu Tembo, hamuna hata mtu mmoja mwenye tunaogopa, hakuna. Mwingine anapita pita huko aseme njoo chipita. Alikia anapiga kwa barabara, anapiga na sia deba, tulimwambia atupatie verse moja ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba Mwana Mtakatifu. Mpaka saa ashapotea.
ndiyo,
Sie tuko hapa tunatangaza kweli ya Yesu.
amina, amina,
Kweli ya Yesu. Ile ndio kweli na ni amina.
ndiyo,
Upinge ukatale, lakini unapinga vile venye uko nakatala, Biblia inasema vile ndio vitaacha unahukumiwa.
ndiyo, amina, amina,
Haleluya, haleluya. Kila mtu mwenye iko hapa wa kuomba watu wenye walishaka kufa, na kuambia kweli, utakufa unahukumiwa.
ndiyo,
Unaomba Chitasamba, unaomba Nyamirembe, unaomba Katunanzira, unaomba Nyamikene, unaomba Nyamiisa, unaomba Gabriel, unaomba Mikali. Eske Biblia inasema tuombe watu wa kukufa?
hapana,
Unaomba Maria. Merci beaucoup frère. Wa kuomba Maria tieshie. Kila mtu yoyote wa kuomba Maria wa Katolika, ngojea hukumu.
ndiyo, ndiyo,
Ile ni kweli, maana Maria wa Katolika ni pepo mkubwa.
ndiyo, amina,
Tunamkanyakia kwa jina la Yesu. Kila mtu yoyote wa kubeba chapele kukifua yake, wewe na mlozi hakuna tofauti.
ndiyo,
Hakuna kwenye Yesu aliachaka watu machapele.
hakuna, hakuna, ndiyo,
Nani ndio aliachaka watu chapele? Ila ni vya Warome, tunavikanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
amina, ndiyo,
Kila mtu yoyote wa kubeba chapele, wewe na mlozi, wewe na mlozi hakuna tofauti.
ndiyo,
Lakini sie watoto wa Yesu tunabebaka neno ya Mungu ndani yetu.
amina, amina, amen, amina, hakuna,
Hatubebake chapele. Basi hakuna kwenye Yesu aliachaka chapele. Yesu aliachaka nani chapele?
hakuna,
Hakuna mwenye Yesu aliachaka chapele.
ndiyo,
Upinge ukatale, lakini kweli njoo ile. Huya uliza kesho mama tuogope. Sie tunajua wakukosa kuuliza iko lash.
yo life
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa. Tunamkanyagia kwa jina la nani?
la Yesu Kristo, ndiyo,
La Yesu Kristo. Usipoteze mwokozi, usipoteze wakati hata.
ndiyo,
Mama, Maria nyoko nyoko tuombee. Tiempaye. Maria Kitasamba tuombee. Biblia inasema kwamba mama wa Yesu alikufa, na wakati alikufa amelala, lakini wanatudanganya aseme yeye alipandaka mbinguni. Mimi tunabauliza inaandikwa wapi? Aseme fumbo ya imani ni kubwa.
Ni pepo mkubwa, tunamchoma kwa jina la Yesu, tunamchoma kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ile ni kweli na ni amina.
Ndiyo. Ndiyo.
Bo, wanasema mie nishindwe.
Akupige fimbo. Akasema kupige fimbo.
Anipige fimbo. Wengine walikuwa wanasema aseme ambushi ushanja atake ule mama ero utakufa, ero utakufa. Eske nishakufa? Si mie huyu niko naishi. Basi niko nasema kweli.
Ndiyo. Sema yote baba.
Kila kanisa yoyote ya kusema kwamba Mungu ni utatu ni ya shetani.
Ndiyo. Amen.
Mungu ni mmoja, na ule Mungu wetu tunayemtangaza jina lake Yesu Kristo, ule ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Tulikuwa nenda hubiri kule Bukaira, tukahubiri na Mukuna, watu wakatuambia baseme Mungu wa huku kwetu ni padiri. Tulikuwa na hubiri Bukaira na kule Mukuna, wakatuambia aseme sie Mungu wetu wa huku ni padiri. Tukatoka kule tukasema ule Mungu wenu tunampiga fimbo, tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana na nyie wote hapa, ndio maana na nyie wote hapa, kila mtu wa kusema kwamba Mungu iko na nafsi tatu ni wa shetani, lakini sisi tunajua Mungu mmoja, ule Mungu mmoja, jina lake Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina. Amina. Hey, hey, hey,
Mungu hapa ni Yesu, Mungu hapa ni Yesu.
Amina.
Mungu hapa haiko Monseigneur, Mungu hapa haiko padiri, Mungu hapa ni Yesu Kristo.
Amina. Amina. Ndiyo.
Haleluya, amen.
Amina. Ndiyo.
Mungu hapa haiko padiri, Mungu hapa haiko Monseigneur, Mungu hapa haiko archevêque, Mungu hapa ni Yesu Kristo.
Ndiyo. Amina.
Mungu mmoja, hapana mwenye iko na nafsi tatu. Ule Mungu wa nafsi tatu, c'est un chien, c'est un démon, c'est un païen, c'est un corbeau.
Sedemo. Amina. Ndiyo.
Ule Mungu wa nafsi tatu, c'est un chien. Tunamkanyagia kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Tunaikemea kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Amina.
Ule Mungu wa utatu, Mungu wa Warome, tunamkanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kuya tuonesha Biblia. Biblia njoo hii hapa, pia tuonesha ule Mungu wako kama ni nani. Lakini sie tunataka kuonesha kama Mungu wetu ni nani. Biblia njoo hii. Wewe pia tuonesha ule Mungu wako kama ni nani. Hapana kusema sema. Mungu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Verse iko hapo. Soma verse pale frère. Nikamatie Tite chapitre 2 verset 13, msikie jina ya Mungu wa kweli. Ule Mungu ni Yesu Kristo. Ndio mwenye tuko na kia tangaza, tunapanda hapa. Hakuna Mungu mwingine en dehors de Jésus. Jésus peke yeye ndio Mungu wa kweli. Hakuna Mungu aseme kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema amen.
Ndiyo.
Tite chapitre 2 verset 13 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: ukitazamia tumaini la baraka
Oui frère. Ukitazamia tumaini la baraka
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa,
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
ambao yani Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndiyo, Yesu Kristo. Amina.
Hapana padiri, hapana monseigneur, hapana archevêque, wale wote ni watumishi wa shetani.
Ndiyo, ndiyo. Amina.
Mungu wetu ni mmoja, jina lake Yesu Kristo. Yesu ndio Mungu wa kweli. Kila mtu akusema kwamba kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho. Biblia ndio pia tuonesha ule Mungu wako kama ni nani. Sile ni kweli ba frère.
Ndiyo.
Il y a un seul Dieu.
Amina. Amina.
Son nom c'est Jésus.
Amina.
Jésus Christ.
Ndiyo.
Yeye ndio Mungu wa kweli.
Amina.
Mungu akukusaidia ni Yesu.
Amina.
Hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yesu Kristo.
Amen. Ndiyo.
Kila kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
Ndiyo. Amina.
Kama ni kanisa yako ni ya shetani.
Amina.
Ile ndio kweli. Kama unapinga Biblia njoo ikia tusome Biblia. Kila kanisa yoyote, kila mwenye iko na sanamu, sanamu ya marimite mwake, Sanamu ya mifupa mwake, sanamu ya mafoto mwake.
Ndiyo.
Ninakwambia kweli, ninakwambia kweli, ninakwambia kweli, utakufa. Mwenye hata kukaribisha wa kwanza ni shetani.
Amina. Amina. Sema yote baba.
Sanamu ya marimite wanaitengenezea mlima Dadi, wanakia kupitiza yoko huko ni dolari, ni dolari yenye walitengeneza hapa mlima Dadi, na unasema ndio Yesu, Yesu. Bande de païens. Yesu Mungu mzima unamfananisha na marimite.
Ce sont des païens.
Nina? Okay, msikie sasa. Mwenye iko na ulizo yote, mwenye anakuja mimi nikudanganya, nakwambia kweli, hauna rezo ya kupita na unionyesha mabongo yangu. Biblia njoo hii, leo njoo hii hapa. Pia nionyesha bongo. Kazi yetu ni kupiga piga, kuvunja vunja, kuharibisha. Ndio kazi yenye Yesu ametupatia.
Ndiyo, amina.
Kama unakasirika, kama unapiga, ninakuona.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sila ni kweli.
Ndiyo.
Nikamatie Deuteronome. Deuteronome chapitre 4 verset 15. Msikie nyie wakubeba misalaba, mnabeba ba marimite, mnatia mafoto za Yesu manyumba zenu. Kumbukumbu la Torati 4:12. Kama uko na ulizo, bienvenue. Kumbukumbu la Torati 4:12. Msikie kweli, hata unakasirika, njoo ile kweli. Inasomeka nini verset 15?
Verse
Ndio inasomeka nini 4:15?
Inasomeka hivi:
Inasomeka nini frere?
basi
Basi
mwangalie sana nafsi zenu,
muangalie sana nafsi zenu, ndio
maana hamukuona sura ya namna yoyote
aseme nyie watoto wa Mungu, muangalie sana na roho zenu, maana hakuna siku mlishakaona Mungu hata siku moja. Hakuna siku hata siku moja. Wazia kule. Hakuna siku mlishakaona Mungu. Endelesha usomi.
aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Endelesha usomi frere. Vas-y, chap chap.
Inasomeka hivi: Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto,
Oui. Ndio, endelea frere. Inasomeka nini?
msiharibu nafsi zenu,
Asema usiharibu nafsi yako na sanamu ya marimite ama foto. Usiharibishe nafsi yako frere.
ndiyo,
Mungu ni roho, hatuwezi muona, hatuwezi muona hivi na macho. Asema tusiharibishe roho yako. Endelesha usomi.
na kujifanyia sanamu ya kuchonga,
Usijifanyie sanamu ya marimite ya murida mbiase pale, wala ya lumuti wanajambo lengine mnaenda mwanzo yo yo.
ndiyo,
Ile ni sanamu, unakufa unahukumiwa.
ndiyo,
Endelesha usomi.
mfano wa sura yoyote,
Usifanye mfano ya sura yoyote. Ndiyo, endelesha.
mfano wa mwanamume,
Usianeshe sura ya mwanamke. Angalia hapa nyuma, utaenda fika wanamke biko, wanaume biko hivi. Nyie wote mko nenda piga, mnapiga magoti kufere ya baito sima yenye waliuza mule, wanaimonde wanaipakala, wanapiga mnapiga magoti, wamama wanalia Tena lupadri lunakwambia usitoke pale na uache franga. Haleluya, haleluya.
amina,
Usifanye sura ya namna yoyote ya mwanamke ama ya mwanaume. Endelesha pale.
Lupadri.
au mwanamke,
Usifanye sanamu ya sura ya mwanamume ama mwanamke.
ndiyo, ndiyo,
Sile cho kweli. We angalia mwanamke njoo ule banamtengeneza, wanaenda uza maverni, wanaenda uza mafera beto, wanauza na masima yote bana mamonde pale, aseme ile itakula $20,000.
masima,
$20,000.
lare,
Asa wanaimonde, wanaijenga pale. Ule mwanamke, uta Biblia inasema musifanye alama ya kitu chochote, kama ni mwanamke au mwanaume, usifanye sanamu yake.
ndiyo, ndiyo, amina,
Sasa utakuwa unafika unapiga magoti. Oh, uko nasema oh, fer à béton, fer à béton, fer à béton. Oh, sima, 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 sima.
Bila Yesu.
Sima tuiko pale hivi. Oh, sima iko pale hivi. Sima unalia, visirani vinakushako pale. Kumisho padre anakuambia acha pale sadaka wewe kisenzo kumpapo.
Unaacha pale, unaenda hiyo nimetoka hiyo. Tena ingine siku wanawaita, tena unaenda acha pale. Mutoke munini?
Mujinga.
Mutoke mubujinga. Biblia inasema alaaniwe mtu anayefanya sanamu mfano ya mwanamke ama ya mwanaume.
Na mwanamume. Ndiyo.
Hiyo ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi
Kama iko kwako frere, wengine waliniletea nikakatakata nikachoma kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
na Yesu Kristo. Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kama na nyie wote wenye mko kule, hata ukatale uitike, lakini kweli njoo ile.
Kweli. Ndiyo. Sema yote papa.
Onesha huku mwanzo. Kila mtu yoyote mwenye anakuta ninadanganya Biblia njoo hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Kionyesha mabongo yetu. Sie tunaitaka tunaongeaka na kila mtu. Tuyaonesha mabongo yetu.
Ndiyo.
Kila mtu yoyote ya kusema kwamba Mungu iko na mama.
Ndiyo.
Amu mama yake Mungu, mama yake Mungu njoo nani?
Mari.
Amu mama wa Mungu utuombeye. Eske Mungu anaweza kuwa na mama?
Hapana.
Nisomee Genese. Genese, msikie kweli. Hata unapinga menjo kweli.
Kweli.
Si hatukuombe sadaka hapo, bakia nayo. Hatukuombe madizi yako. Tutamtoka hapa tutapenda tunanunua pale. Bado? Si tunakia haribisha hata ya nani, hatuogope Mungu. Oui frère, aseme Mungu iko na mama.
Turudie tena. Inasomeka nini?
Eske Biblia inasema Mungu iko na mama?
Mwanzo sura.
Mwanzo sura 1, Genèse chapitre 1, verset 1. Eske Mungu iko na mama? Musikie kweli.
Inasomeka hivi.
Eske Mungu, ulizo njoo hii. Eske Mungu iko na mama? Musikie response ya Biblia kama inasema nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu
Munasikia? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
na nchi
Kama Mungu iko na mama, Biblia ingesema hivi. Hapo mwanzo mama kulikuwa mama na mama akazala Mungu na Mungu akaumba mbingu na nini?
na dunia.
Lakini Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini?
Na dunia.
Na dunia. Yaani Mungu hana nani?
Hana mama.
Hana mama.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata kama unapenda ujue, bienvenue.
Ndiyo.
Kila kanisa yoyote ya kusema Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Mwenye iko na ulizo kuya, tunakukaribisha, tugombane na wewe. Tunapenda tuongee dale bo. Kila kanisa yoyote ya kusema Mungu Yesu haiko Mungu, inasema ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndiyo.
Yesu ndio aliumba ba Témoins de Jéhovah. Yesu ndio aliumba ba musulman. Yesu ndio aliumba kila mtu yoyote yanayoonekana na yasiyoonekana. Yenye mwenye aliumba ni Mungu mmoja.
Amina.
Jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndiyo.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndiyo.
Na ndio Mungu mwenye tunaacha hapa. Paske mko nasema Mungu wa Butembo ni Monseigneur. Ule Monseigneur ni chombo cha shetani.
Amina.
Haiko mtumishi wa Yesu.
Ndiyo.
C'est un diable, c'est un criminel, c'est un disciple de Satan. Mungu ni mmoja.
Demo
Jina lake ni nani?
ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kila kanisa yoyote ya kusema Mungu ni utatu ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ya shetani.
Amina. Ndiyo.
Kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na vichiru vinasema amen. Tuulize Biblia. Eske Biblia inasema Mungu ni mmoja, Mungu ni watatu?
Hapana.
Soma Jean chapitre 4 verset 24, mjue kweli. Sie tuko hapa tunakionyesha kweli ya Yesu. Wakukasirika anafanya nini?
Anakasirika.
Wakupenda anapenda, wakuchamba anachamba.
Na kuchamba na chamba.
Kwa tunakwambia kweli. Jean chapitre 4 verset 24 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui frère. Est-ce que Mungu, pardon, est-ce que Mungu iko na nafsi tatu?
Ndiyo.
Est-ce que Mungu iko na nafsi tatu?
Ndiyo.
Hapana. Tuulize Biblia. Est-ce que Mungu iko na nafsi tatu? Msikie Biblia kweli sio hii.
Nayo inasomeka hivi.
Inasema nini frère? Vas-y.
Mungu ni roho.
Ambo, aseme Mungu ni nini?
Ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Kama Mungu iko na nafsi tatu, kama ni watatu, Biblia ingesema Mungu ni maroho.
Roho. Ni maroho.
Mufrase inasema hivi, Dieu, Dieu, Dieu est esprit. Dieu est esprit. Biblia iseme Dieu sont esprit.
Yesu.
No, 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 no.
Hapana.
Siku Biblia inasema Dieu sont esprit.
Ndio.
Na Biblia inasema Mungu ni roho.
Mungu Roho.
Dieu est esprit.
Ndio.
Kila mtu mwenye iko na ulizo, bienvenue. Tunaendelea. Il est le roi, le roi, il est le roi, le roi. Son nom c'est Jésus, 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 Jésus. Oh, il est le roi, il est le roi, des rois, il est le roi. Hata unapinga, hata unakatala, Yesu ndio Mungu mmoja. Son nom c'est Jésus.
Amina.
Ndio maana natawaambia hivi.
Il est le roi, le roi.
Kila pasteur, haleluya, amina.
Amina. Ndio.
Kila pasteur wa kuvala col mshingo yake c'est un instrument du diable.
Amina. Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna kwenye Yesu aliachaka pasteur col, hakuna.
Hakuna. Ndio.
Kila pasteur wa kuvala, kila kanisa ya kuvalisha wa pasteur macol, c'est une église de Satan, haiko kanisa ya Yesu.
Diable. Amina. Ndio. Ndio.
Kila kanisa yoyote ya kukataza watu chakula ni ya shetani.
Ndio. Amen. Amina.
Anakwambia dada, mtu usikuwe na kule mandizi, utakula ndizi ni dhambi. Eske vile vinaandikwa wapi?
Hakuna.
Aseme kila mtu akikula nyama ya nguruwe ni dhambi. Eske vile vinaandikwa wapi? Kila kanisa yoyote ya kukataza mtu asikule chakula ni ya nani?
Amina.
Ya shetani.
Ndio.
Imeandikwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Aseme mtu asikuhukumu kwa vyakula. Ile ndio kweli, ile ndio kweli.
Ndio.
Mwenye iko nauliza, pia uliza. Ah, pia kwanza, pia. Frère. Pia kwanza, pia kwanza. Msikie. Wengine wanasema pasteri ni mshire. Niko mshire. Mimi hapa kisi mnaniona niko mshire vraiment. Ah, merci. Frère, kia sema kia kwanza, kia kwanza. Pardon. Kia kwanza, asala. Nasema kweli. Ah, teria sawa, teria sawa. Kia mama, pardon. Okay, tusikie papa ndio anakuya. Pardon, msikie. Pardon, uko nasema? Uko nasema kweli. Papa ndio huyu anasema aseme dawa sasa inaenda kwa kidonda inafanyaka nini?
Inalumaka.
Inalumaka. Maana tuko nasema nini?
Kweli.
Merci beaucoup. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na kubatiza chombo cha shetani. Ubatizo ya kweli na ya Kristo inafanyika katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kama uliyebatizwa kwa jina la Yesu Kristo ungali katika dhambi, utakufa.
La Yesu Kristo.
Mwenye atakukaribisha wa kwanza ni shetani. Ninakwambia hata unaenda kwenye kanisa, hata unatoa, hata unasaidia wajane na mayatima, yote ni bure, utakufa unapotea.
Amina.
Okay.
Ndio.
Pardon? Musikie kweli. Mtu musikie ulizo ya kaka. Eske mtu kama anakuwa anasaidia wajane na wayatima na haya batiziwa na haya amini Yesu, eske ile anatenda ni moto wa shetani?
Na haya batiziwa.
Sasa la kesho. Ulizo, musikie réponse ndio tunasoma Biblia. Ephésiens chapitre 2 verset 8, kaka nauliza question ya bien. Mukristo kama ana, kwa mfano kila Mkristo je crois. Kwa mfano mtu mwenye anasaidia, unasaidia wajane, wayatima, unaona frère? Unasaidia wajane, wayatima, au kunyake pombe, unaona? Au lewake aufanyake mambaraka. Eske na pale na utaendaka mumoto? C'est ça la question. Ephésiens chapitre 2 verset 8 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwa maana mumeokolewa kwa neema,
Oui frère. Asema Bakristo wameokolewa kwa nini? Kwa neema. Endelea.
kwa njia ya imani,
Kwa njia ya nini? Endelesha usomi.
wala neno hili halikutoka ndani yenu,
Wala neno.
No, ini alikutoka ndani yenu wenyewe, ndiyo
Wenyewe, ni zawadi ya Mungu,
ni zawadi ya Mungu. Endelesha usomi.
ni kwa matendo,
Si nasema nini?
si kwa matendo.
Si kwa matendo, si kwa matendo. Yaani kuokolewa yetu haiko juu ya matendo yako.
Tendo.
Ndio. Frere, msikie tunawaambia kweli. Hata unasaidia wajane, hata unasaidia wayatima. Kamata Jean chapitre 3 verset 16. Jean 3 16. Hata unasaidia wajane, hata unasaidia wayatima. Nasikia? Hata msikie, hata kama haufanyake mumbaraga, hata kama hukunyake pombe, hata kama unaenda kwa kisomo cha Katolika, cha Protesta, cha Badive, cha Baera, visomo vyote pale si siku unakufa unahukumiwa.
Ah.
Jean chapitre 3 verset 16 inasemeka nini?
Jean chapitre 3 verset 16 inasemeka hivi:
Usikie kweli, porque mtu aokolewe, njoo hii frere, inasemeka nini?
kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu
Kwa maana Mungu alivyopenda nini?
Ulimwengu
Ndiyo,
hata kutoa mwana wake wa pekee,
hata kutoa mwana wake wa pekee, ndiyo
ili kila mtu akimwamini asipotee.
ambo, yani porque mtu asipotee afanye nini? Aamini Yesu.
amwamini.
Porque mtu apate uzima wa milele. Haiko juu ulisaidia wajane na waya.
Yatima.
Hata mnipatie mayai hapa mseme nipatie, tunakupatia. Kama hamuya amini Yesu, kama hamuya tubu, kama hamuya batizo kwa jina la Yesu, unakufa unaenda katika moto.
Amina.
Biblia inasema ukiwa upate uzima wa milele inaomba ufanye nini?
Uamini.
Uamini na kubatizwa.
Ndiyo.
Kamata hii Jean chapitre, sikia verset nini? Jean chapitre 3. Jean chapitre 3 verset 1. Nasomeka nini?
Nasomeka hivi: alikuwa mtu mmoja
Ni frère. Palikuwa mtu mmoja, msikie.
wa Waefesayo,
Ndio. Ndio, jina lake nani? Farisayo.
jina lake Nikodemo,
Jina lake ilikuwa inaitwa Nikodemo. Biblia inasema Nikodemo alikuwa kwa Yesu. Ndio.
mkubwa mmoja wa Wayuda.
Alikuwa mkubwa mmoja wa Yuda, alikuwa anaheshimia Torati yote. Endelesha usomi frère.
Huyu alikuja kwa Yesu usiku,
Alikuwa kwa Yesu usiku ule mdokter mwenye anajua sheria yote, anaheshimia matendo yote. Ndio.
akamwambia, Rabi,
Akamwambia nini? Sikia frère. Rabi,
tunajua wewe ni mwalimu
tunajua wewe ni mwalimu, endelesha.
umetoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anayeweza
Umetoka kwa Mungu, ndio. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya
kufanya alama hizi unazofanya ila Mungu awe pamoja naye.
ndio isipokuwa ametoka kwa nani? Ndio, endelesha usomi.
Yesu akajibu akamwambia, kweli kweli ninakuambia.
Yesu akamwambia nini ule? Ndio frère. Kweli kweli ninakwambia, naambia nani? Nikodemo.
Ndiyo, anamwambia hivi, ila mtu azaliwe mara ya pili
Anamwambia nini? Oui frère. Kama mtu hazaliwe mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi ona ufalme wa nini?
Wa Mungu. Amina, amina.
Huyu ni Nikodemo. Alikuwa anaheshimia sheria, anaheshimia amri zote, alikuwa anaheshimia Torati yote, alikuwa anaheshimia nini? Torati yote.
Torati yote
Lakini Mungu anamwambia fanya nini?
azaliwe mara ya pili, ya pili
Azaliwe mara ya ngapi? Yaani Torati, hata unaheshimia, unakuwa na matendo ya mzuri, unaheshimia amri zote za Mungu zote, ile yote, kama huyaamini Yesu, kama hauya tubu, kama huya batizwa kwa jina la Yesu, unakufa unaenda katika nini?
moto.
Unakufa unaenda katika moto.
Ndiyo,
Hata uko kimya kwako, unasaidiaka wajane na wayatima, hauko mumbaraga, haukunywake pombe, kwa mfano hauko mlozi, uko kimya, ile yote ni bure.
amina,
Hata kama unafanyaka vile vyote ni bure, kama hauya amini Yesu Kristo, kama hauya tubu, kama hauya batizwa kwa jina la Yesu Kristo, utakufa, unahukumiwa.
amina, amina. Ndiyo, ndiyo,
Shetani ndio atakukaribisha. Matendo yote yenye tunafanyaka ya mzuri haiwezi acha tunaokolewa. No, hapana, mtu aokolewake juu ya matendo.
amina, ndiyo.
Nikamatie Actes des Apôtres chapitre 15, Matendo ya Mitume sura 15 verset 1 à 2 inasomeka nini? Actes des Apôtres chapitre 15 verset 1 à 2 inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Oui frère,
wakashuka watu waliotoka Yudea
Wakashuka watu waliotoka Yudea, ndiyo frere inasema.
Wakafundisha wale ndugu ya kwamba
Musikie frere, kuna watu, kuna makanisa huku wanafundisha watu kama mtu aheshimie amri 10 atafika mumoto, lito hata okolewa. Ero kama mtu aheshimie torati ya Musa, ero pale ataenda katika moto. Ile ni makanisa ya shetani, na ile kanisa ilikuwa inaisha tokea mwanzo mwanzo ya kanisa ya Yesu. Ilikuwa namna gani frere?
ila mutatahiriwa kama desturi ya Musa, hamuwezi kuokolewa.
Ndiyo. Wakakuya vipo nasema kama mtu ashuke amri ya Musa hataokolewa. Ashuke kama mtu ashike amri 10 hataokolewa. Ndiyo, vikakuwa namna gani?
Basi nyuma ya Paulo
Nyuma ya Paulo na Barnaba,
na Barnaba kushindana na kubishana
aseme Paulo na Barnaba walishindana wakabishana nao, wakawaambia kwamba kuokolewa, mtu hawezi okolewa juu ya sheria ya Musa.
nao ndio
Wengine wanakuwaka huku kama mtu anasema ni kama mtu akuwa anakula chibonde, heshimia juu ya Sabato, heshimia siku ya Sabato. Kama uheshimie Sabato utafanya nini? Utahukumiwa. Lakini vile vyote ni bure. Kama huyaamini Yesu Kristo ni bure. Kama huyatubu, kama huyabatizwa kwa jina la Yesu, hata uko Katolike, hata uko Sebeka, hata uko Anglikana, hata uko Pelere, ninakwambia kweli, wakati yako uko naipoteza bure.
bure, ndio
Yesu akujue, Yesu akujue. Maana yule ambaye ameamini Yesu ni sharti afanye nini? Abatizwe kwa jina la nani?
batizo kwa jina la Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio, amina.
Haleluya! Ndio maana magharibi ya leo tunaacha hapa Mungu mzima, na ule Mungu jina lake nani?
Yesu Kristo,
Tunaacha hapa Mungu mzima, jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Amina, amina,
Yesu ndio Mungu wa kweli. Yesu ndio Mungu wa hapa.
ndio,
Mungu wa hapa haiko padiri. Mungu hapa haiko askofu. No, Mungu hapa haiko wa nafsi tatu.
amina, amina.
Mungu hapa ni Yesu Kristo. Mwenye ataamini Yesu Kristo atatubu, atabatizwa kwa jina la Yesu, na kwa mwisho atasamehewa dhambi zake. Atakuwa mwana wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Atakuwa mwana wa Mungu, atakuwa mwana wa Yesu, na Yesu atamsaidia.
Amina,
Yesu ndio Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine mbali na nani? Na Yesu Kristo.
na Yesu Kristo
Magharibi ya leo hatugomane na mtu, tumewambia kweli, wakukasirika wamekasirika, wakutuchukia wanatuchukia, lakini tumesema nini? Kweli.
kweli.
Na siku ya tano tutakuwa hapa.